Hii ilimpatia nafasi ya kushinda Danieli na wengine wote walisimama katika imani zao katika nchi ya upagani kwa sababu waliomba. Wale wote ambao wanaishi katika dunia ya leo, wanaoishi katika ulimwengu huu wa upagani wenye uchafu yote yaliyotapakaa sehemu mbalimbali za dunia, wale wote ambao wanatazamia kuwa walisi wa uzima milele watakuwa watu wa maombi. Watakuwa watu wa maombi. Hakuna silaha nyingine yoyote ile ambayo mwanadamu ataitumia kuzivunja hila za yule mwovu shetani, kusimama kinyume na mafundisho maovu, kusimama kutetea imani yake, kusimama kuwa nuru kwa watu wengine, kama hasipofanya maombi katika maisha yake. Wapenzi watazamaji wa Advent Broadcast Network, napenda kuwakaribisha katika masaa mchana wa leo tunapokwenda kujifunza maandiko matakatifu ambayo yanapatikana katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Katika wiki hizi kadhaa zinazokuja mbele yetu tutakuwa tunajifunza maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Danieli katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza. Leo tutaanza sura ya kwanza, tutakwenda sura ya pili, ya tatu na tutaendelea Mungu atakapoendelea kutujalia. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wote kutoka Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo DRC na sehemu zingine zote ambazo mnazungumza lugha ya Kiswahili. Karibuni sana katika kipindi hiki cha Neno la Mungu. Mimi mzungumzaji wenu ni Mchungaji Mswanyama. Napenda kuwakaribisha kutokea hapa Houston, Texas, mahali ambapo studio zetu zipo na mahali ambapo tunarekodi mahubiri haya. Kwa hiyo karibuni sana. Ninaamini kwamba kwa kuwepo kwenu hapa itakuwa ni baraka kwetu pia katika kupeleka injili ya neno la Mungu. Tafadhali share, shirikiana na rafiki yako, mkaribishe rafiki yako tunapokwenda kujifunza mambo ya muhimu ambayo yanatokea katika kipindi chetu. Katika zama zetu hizi ni nyakati ambazo kila mmoja wetu anapaswa kuzifuatilia kwa makini na kusoma maandiko na kuchunguza, kwa sababu tunaishi nyakati za mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Dalili zote na ishara zote ambazo Mungu wetu alizifunua katika maandiko matakatifu zimedhihirika mahali pote duniani. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha. Ninaamini kwamba Mungu wetu ambaye anatupenda, ambaye wakati wote anatuonya, wakati wote anajaribu kutuelekeza na kutufunulia yale ambayo anataka tuyafahamu. Ninaamini kwamba hili juma na wiki inayokuja na wiki kadhaa zinazofuatia mbele zetu zitakuwa ni mbaraka mkubwa, na ninaamini kwamba utajengeka, utaimarika na kujiandaa kwa kile ambacho kinakuja kukabili ulimwengu. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana. Kabla ya kuanza tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya mchana wa leo. Napenda kujiweka maisha yangu mikononi mwako. Naomba univuvie uwezo wa Roho Mtakatifu akaje juu yangu Bwana, ukanene pamoja nami kupitia kitabu cha Daniel sura ya kwanza. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo Mungu wetu napaswa kuyaelewa na kuyafahamu vizuri sana. Kwa hiyo naomba unisaidie, nitumie na watu wote ambao watasikiliza neno hili popote pale walipo, iwe ni Afrika, iwe ni Ulaya, iwe ni Marekani na sehemu zingine zote, wakaweze kubarikiwa na kujengwa na kusimamishwa imara katika kipindi cha mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu. Bwana, nakushukuru kwa sababu umesikia na utatenda kwa jina la Yesu Kristo, amen. Kwa hiyo somo letu la leo au mfululizo wa mahubiri haya yote nimeapa kichwa kinachosema Danieli na siku zetu. Wote wa Adventista wa Sabato tunafahamu jinsi ambavyo tumekuwa tukihubiri juu ya kitabu cha Danieli. Kitabu cha Danieli kimejengwa na unabii wa muhimu sana wa watu ambao wanaishi katika kipindi cha mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu, na ni unabii ambao unadhihirika, ambao uko wazi hasa katika nyakati zetu kuliko wakati mwingine wote ule. Mnakumbuka jinsi ambavyo Danieli wakati anaandika katika kitabu cha Danieli sura ya 12 anajaribu kumuuliza malaika watakatifu kwamba hebu niambieni mambo haya yatakuwaje na nini ishara. Malaika anamwambia Nabii Danieli kwamba yafunge maneno haya kwa sababu ni maneno ya siku za mwisho. Kwa hiyo sisi ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho hiki ndio ambao tunapaswa kusoma na kuzama zaidi na kuelewa kile ambacho kinakuja kutokea katika maisha yetu. Kwa hiyo katika masaa mchana wa leo napenda tuende katika kitabu cha Danieli sura ya kwanza, mahali ambapo tutajifunza mambo ambayo yaliwakabili Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na Danieli na wengine wote Wayahudi ambao walikuja kama mateka katika nchi ya Babylon.
Katika nchi ya Yuda, hawa Wayahudi waliokuja katika kuishi katika nchi ya Babiloni walikuwa wamejifunza Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Kule Uyahudi Bwana alikuwa amewafunulia, alikuwa amewaelekeza kupitia manabii mbalimbali jinsi yeye kwamba ndiye muumbaji wa mbingu na nchi. Mungu aliwafunulia ukweli wote juu ya maandiko matakatifu, juu ya unabii, juu ya muumbaji, juu ya mtawala, juu ya mfalme. Kwa hiyo walikuwa wanamwelewa Mungu, mfalme wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na sasa wanakwenda katika nchi ya Babiloni, nchi ya uhamishoni, nchi ya upagani, nchi ambayo iko tofauti kabisa na nchi ya Yuda. Walikuwa wanakabiliwa na changamoto kubwa katika maisha yao. Walikuwa wamejifunza juu ya kutosha juu ya ibada ya kweli katika nchi ya Israeli. Kabla ya kwenda Babiloni, kabla ya kuwa mateka katika nchi ya Babiloni, hawa Wayahudi ambao walikuja katika nchi ya uhamisho, ukisoma Danieli sura ya kwanza, walikuwa wametekwa zaidi ya watu 14,000, 15,000 katika uvamizi wa kwanza wa mfalme Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza aliteka Yerusalem, alivamia Yerusalem mara tatu. Na mara ya kwanza ndipo aliwachukua kina Shadraka, Meshaki na Abednego, na mara ya pili alichukua kina wakiwepo manabii kama Ezekiel na wengine, na mara ya tatu pia akachukua akabakiza watu walemavu na wasiokuwa na wasiojiweza katika nchi ile ya Israeli. Kwa hiyo hawa wana wa Yuda ambao walikuwa wanamfahamu Mungu Jehova, Mungu wa kweli, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, wanajikuta katika ufalme mpya, wanajikuta katika himaya mpya, wanajikuta katika dola mpya ambayo haimtambui Mungu muumbaji, haimtambui yule Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Wanakwenda kuishi katika nchi ya Babylon, nchi ya upagani. Lakini walikuwa wamejifunza kanuni za Mungu wa kweli, ibada ya kweli katika nchi ya Babylon, katika nchi ya Israeli, katika nchi ya Yuda. Walikuwa wamejifunza, Mungu amewafunulia, wameelewa maandiko matakatifu juu ya ibada ya kweli ambayo inapaswa kufanyika kwa yule tu aliyeziumba mbingu na nchi. Katika nchi ya Yuda walikuwa wamejifunza kanuni za ulaji, kanuni za mienendo ya maisha yao. Walikuwa wamejifunza vizuri katika masuala ya ulaji, katika masuala ya familia. Katika nchi ya Yuda walikuwa wamejifunza ukweli wote juu ya maisha ya mwanadamu katika nchi ya Yuda. Walikuwa wamejifunza vizuri juu ya familia, wazazi na baba, mama na malezi. Walikuwa wamejifunza mfumo mzima wa maisha ya familia ya Mungu, kwamba baba ana majukumu yake, mama ana majukumu yake, watoto wana majukumu yao. Walikuwa wamejifunza kanuni za maisha ya wanadamu katika nchi ya Yuda. Hawa katika nchi ya Yuda huko ndipo walikuwa wamejifunza vizuri namna ya lugha, walikuwa wamejifunza juu ya desturi na tamaduni zote za Kiyahudi. Mungu alikuwa ametazamia taifa hili la Yuda kuwa miongoni mwa mataifa bora, kuwa kielelezo kwa mataifa wengine. Na sasa hawa watu ambao walikuwa wamejifunza juu ya Mungu wa kweli, walikuwa wamejifunza juu ya ibada ya kweli, walikuwa wamejifunza juu ya familia ya Mungu, namna ambavyo familia ya Mungu inavyopaswa kuwa, walikuwa wamejifunza juu ya mtindo wa ulaji na vyakula, walikuwa wamejifunza vitu gani vya kula, vitu gani vya kutokula, walikuwa wamejifunza kanuni na lugha na tamaduni za Wayuda. Na sasa wanajikuta katika nchi ya kipagani, nchi ya Babylon. Katika nchi ya Babeli, katika jiji kubwa la Babylon, wa vijana na Wayahudi wote walipata shock. Wanakwenda katika mazingira mapya, maisha yao yakabadilika, tamaduni zao ziko tofauti. Wayahudi na Wakaldayo kulikuwa na tofauti kubwa sana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo Yuda wanakwenda kuishi na kuwa mateka katika nchi ya kipagani. Yule Mungu ambaye walikuwa wakimwabudu katika nchi ya Yuda, nchi ya Yuda hapatikani katika nchi ya upagani. Yule Mungu ambaye alikuwa amefunulia ibada ya kweli ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ibada zile za kweli hazikuwa zinapatikana katika nchi ya Babiloni. Kila mahali, mitaa yote ya jiji ya Babiloni ilikuwa imeenezwa na miungu ya kipagani. Hawakuona hekalu la ibada wa Mungu wa kweli, hawakuona ibada ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hawakuona dalili yoyote ya Mungu wa kweli katika nchi ya kipagani. Walikuwa wanakabiliwa na changamoto. Tamaduni zote zilikuwa zimebadilika, mienendo ya wanadamu na mtindo wa maisha ya ulaji na vitu vingine vyote katika nchi ya Babiloni vilikuwa tofauti, havifanani kabisa na nchi ya Yuda. Ilikuwa ni changamoto kubwa kwa hao Wayahudi ambao kwa miaka yote walikuwa wamesimama, wanajiamini kwamba wao wanamfuata Mungu, wanajiamini kwamba wanafahamu kanuni zote za maisha ya mwanadamu. Walikuwa wanafahamu kwamba muumbaji peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Walikuwa wanafahamu kwamba Mungu peke yake ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Na sasa wanakwenda katika nchi ya Babylon, Mahali ambapo ibada za kipagani zimestawi, mahali ambapo mtindo wa maisha yako tofauti kabisa, ulaji wao ni tofauti, mienendo yao ni tofauti, uovu wa kila namna katika nchi ya Babiloni. Hawa walikuwa na changamoto. Mungu wa kipagani alikuwa akitawala katika nchi ya Babylon. Ibada za kipagani zilikuwa zinatawala katika nchi ya Babylon. Mtindo wa maisha ya kipagani yalikuwa ndiyo sehemu ya maisha ya watu wa Babylon, wa Babeli. Chakula na vilikuwa vya kipagani, desturi na tamaduni zote zilikuwa za kipagani. Kwa hiyo hawa Wayahudi ambao walikuwa wamelelewa katika mazingira ya ibada ya kweli wa Mungu aliye wa mbingu na nchi, walikabiliwa na mtihani mkubwa wa kuamua kuishi maisha ambayo aidha waishi kama Wakalidayo wa Babeli katika nchi ile nchi ya utumwa, au waishi kama Wayahudi ndani ya nchi ya kipagani. Ilikuwa ni changamoto na mtihani mkubwa sana kwa hawa watu, maana kila kitu kilikuwa ni tofauti. Ibada zao za Wayahudi zilikuwa tofauti na ibada za Babylon. Mitindo yao ya maisha, mitindo yao ya ulaji, vyakula, mavazi na vitu vingine vyote vilikuwa havifanani kabisa na tamaduni au maandiko matakatifu ambayo Mungu alikuwa amewaambia kupitia maandiko matakatifu katika Kumbukumbu la Torati, katika mambo ya Walawi. Mungu alikuwa amewafunulia namna ya kuishi, namna ya kula, namna ya kuenenda. Na sasa wanakuja katika mahali ambapo kila kitu ni tofauti. Imani ni tofauti, imani za kipagani, desturi za kipagani, vyakula vya kipagani, ibada za kipagani, Mungu wa kipagani. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani kwa hawa Wayahudi ambao wamekuja katika nchi ya Babylon. Rafiki yangu, tunapoendelea kuishi katika dunia hii, tunaishuhudia kwamba dunia yote inabadilika. Yale yote ambayo yaliwakabili kina Shadrach, Meshach na Abednego na Daniel na wengine Wayahudi wote katika nchi ya kipagani ndiyo ambayo yanakwenda kuwakabili watu wa Mungu wanaoishi wakati wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Yale ambayo walikabiliana na kina Shadrach, Meshach na Abednego juu ya ibada wa Mungu wa kweli, juu ya muumbaji wa mbingu na nchi, juu ya tamaduni, juu ya ulaji, juu ya mavazi, juu ya mtindo wa maisha, juu ya swala la familia, malezi ya watoto na vitu vingine. Hayo yote ndiyo ambayo yanakwenda kutukabili sisi ambao tunaishi katika kipindi cha mwisho. Yale ambayo yalikuwa ni ya upagani wakati wa kina Shadrach, Meshach na Abednego na wengine wote katika nchi ya kipagani ile ya Babeli, ndiyo ambayo yanakuja kuzama katika Babeli yetu ya kiroho hivi leo. Rafiki yangu, utasimama upande gani? Utasimama upande gani wakati tamaduni zote zinafanana, wakati wanadamu wameamua kumkataa Mungu, wameamua kuachana na Mungu, wameamua kufanya yale ambayo jamii inakubali? Rafiki yangu, huu ni mtihani mkubwa ambao unakuja mbele yetu. Kama jinsi ambavyo Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego walivyokabiliwa kuamua kusimama upande wa Mungu, kwenda kinyume na tamaduni na desturi na ibada na za kipagani, ndivyo ambavyo wanadamu wote, Wakristo wote na wengine wote ambao ni raia wa ufalme wa Mungu wanaoishi katika kipindi hiki watakabiliwa kufanya maamuzi sahihi, aidha kumwabudu yule Mungu wa kweli au kuenenda na mtindo na ibada za kipagani ambazo zinatawala katika dunia yetu. Huu ni mtihani mkubwa ambao unakwenda kutukabili watu wa Mungu. Huu ni mtihani na lazima tuazimie ndani ya mioyo yetu, lazima tukusudie, tuweke bidii ya kumwabudu Mungu wakati huu, tujifunze ibada za kweli, tujifunze. Wayahudi wote walikabiliwa na majaribu makuu. Kulikuwa na kundi kubwa la Wayahudi ambao walitoka katika nchi ya Uyahudi kwenda katika nchi ya Babiloni. Walikuwepo watoto wa uzao wa kifalme ambao walikuwa wamelelewa katika mazingira ya kifalme, mazingira ambayo walikuwa na nafasi zote za kujifunza muumbaji wa mbingu na nchi. Na sasa wanakwenda wote hao, wanakwenda wote kuishi katika nchi ya Babiloni. Kulikuwepo na watu ambao walikuwa ni wa uzao wa kikuhani, watu ambao wamefunzwa desturi na mienendo yote ya makuhani, ibada za kipagani, ibada za kikuhani. Hao walikuwa wasimamizi wa masuala ya ibada katika nchi ya Babylon, nchi ya Yuda. Na hawa wanakwenda kuwa watumwa kwenye nchi ya uhamisho Babylon. Walikuwepo watu wa uzao wa Walawi, watu ambao wanasimamia ibada, wanaendesha ibada hekaluni, walikwenda na wao walitekwa kwenda kuishi katika nchi ya Babylon. Kwa hiyo walikuwa ni kundi la watu wengi, kundi la vijana wa kifalme, wa uzao wa kikuhani, uzao wa Walawi na wengine watu maarufu, watu wa nyadhifa mbalimbali, wote walichukuliwa na mfalme Nebukadneza kwenda kuishi katika nchi ya Babylon. Kwa hiyo Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego tunawasoma si kwamba walikuwa tu peke yao, walikuwepo watu wa kila tabaka ambao walikuwa wanaishi katika Babylon, lakini Hawa vijana Shadraka, Meshaki na Abednego tunawaona wao tofauti katika maandiko matakatifu kwa sababu ya msimamo ambao waliazimia kufanya. Waliazimia kwamba pamoja, japokuwa tunaishi katika nchi ya kipagani, japokuwa tamaduni zote za kipagani, japokuwa desturi zote za kipagani, japokuwa jamii yote inaishi tofauti na Wayuda, lakini sisi tutasimama kwa kile ambacho tunakiamini. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ilileta tofauti kati ya Wayahudi waliotoka katika nchi ya Yuda na Daniel, Shadrach na Abednego, kwamba waliazimia ndani ya mioyo yao kwamba hawatajitia unajisi kwa upagani, kwa mafundisho ya kipagani, kwa ulaji na mitindo mingine yote katika nchi ya Babiloni. Watasimama kwa kile ambacho wanakiamini. Rafiki zangu, tunakwenda kuingia katika giza la kiroho. Dunia yetu inakwenda katika Babiloni ya kiroho, mahali ambapo kutakuwa na mtihani mkubwa sana wa watu kusimama katika kweli, mahali ambapo wanadamu watakabiliwa na changamoto ya kuitetea imani yao, mahali ambapo maandiko matakatifu yatahojiwa katika mahakama, mahali ambapo jamii itakataa maandiko matakatifu. Na tunaishi katika kipindi cha sasa. Uende mataifa yote ambayo zamani yalikuwa akihubiri juu ya Biblia ya kweli, mataifa ya Ulaya, taifa la Marekani na mataifa mengine yote yalikuwa akihubiri juu ya unabii, juu ya Biblia takatifu, lakini leo Biblia imewekwa chini. Watu wanadamu wanapromoti mambo, filosofi za mwanadamu ndizo ambazo zinapata nafasi. Rafiki zangu, dunia tunaishi katika Babiloni, Babiloni ya kiroho, na Mungu anatazamia watu, Mungu anatafuta watu waaminifu ambao watasimamia imani, waaminifu ambao watahubiri, waaminifu ambao watalivili, watasimama kidete kumtetea yeye regardless, japokuwa watapata madhara makubwa kiasi gani. Huu ulikuwa ni mtihani wa Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli kusimama kinyume na jamii yote ambayo ilikuwa ikiwazunguka. Danieli na rafiki zake walikuwa na uchaguzi kuishi kama Wakaldayo au kuishi kama Wayahudi katika nchi ya kipagani. Walikuwa na uchaguzi. Mungu kamwe haingilii maamuzi yetu. Pale ambapo anapokuwa anafahamu kwamba tumeelewa ukweli, tumefahamu ukweli unavyostahili, Mungu hutuachia tufanye maamuzi ndani ya mioyo yetu. Shadrach, Meshach na Abednego, Danieli pamoja na wenzie waliazimia ndani ya mioyo yao kwamba japokuwa tunaishi katika Babiloni, japokuwa tunaishi katika nchi ya kipagani, japokuwa tumeondoka katika nchi ya Kanaani, tumeondoka katika nchi ya kwetu, mahali ambapo tulikuwa tunamwabudu Mungu wa kweli, mahali ambapo tulikuwa tunafundishwa mambo ya kweli juu ya ulaji, juu ya mavazi, juu ya mitindo ya maisha mengine, Mungu ametuachia kuja katika nchi ya kipagani, lakini bado tutaendelea kushikilia imani ile ile imani ya Wayahudi ambayo tulijifunza katika nchi ya Uyahudi. Huu ndio mtihani ambao unatukabili, kwamba kufanya maamuzi tofauti na jamii inayotuzunguka, kufanya maamuzi tofauti na mamilioni ya wanadamu, kusimama kinyume na jamii ambayo inakwenda chini. Huu utakuwa ni mtihani. Huu ni mtihani wetu katika kizazi chetu. Danieli aliweza kusimama katika imani yake. Shadrach aliweza kusimama. Abednego na wengine wote waliweza kusimama katikati ya Babylon, katikati ya upagani, katikati ya ibada za kipagani, katikati ya ulaji mbaya, katikati ya tamaduni zote ambazo zilikuwa hazistahili, hazikaribiani na Mungu. Bwana aliwasimamisha, aliwaimarisha wa vijana katika misimamo yao, wakaweza kuwa nuru kwa jamii ile ya kipagani katika nchi ya Ukaldayo. Mungu anatafuta watu katika kipindi chetu. Babiloni ya kiroho imezama, imetawala dunia nzima. Uende mashariki, uende magharibi, uende kaskazini, kote mtindo wa maisha umebadilika. Dunia inakwenda katika kipindi cha giza la kiroho, na Mungu anatafuta watu, anatafuta Shadrach, anatafuta Danieli, anatafuta watu ambao watasimama kuishi tofauti na upagani wa kiroho, tofauti na ubabeli wa kiroho. Mungu anaangalia ni nani ambaye atasimama kunitetea, ni nani ambaye atasimamia ile imani ya kweli ya maandiko matakatifu. Dunia yetu imebadilika, imekwenda katika giza la kiroho. Tunashuhudia mabadiliko makubwa mno katika uso wa dunia, si kwa nchi moja. Mabadiliko haya makubwa hayahusiani na nchi moja. Mabadiliko haya makubwa ya mtindo wa maisha wa mwanadamu, mmomonyoko wa maadili, si ya nchi moja, si ya nchi za Ulaya peke yake, ni dunia nzima. Uende Afrika, uende Ulaya, uende kila mahali, mmomonyoko wa maadili ya mwanadamu umebadilika kuliko wakati mwingine wote. Dunia yote inaingia katika kipindi cha upagani wa kiroho. Tunakwenda katika kuishi katika Babiloni ya kiroho, mahali ambapo mambo yote yale ambayo tulikuwa tunayajua, yale ambayo tulikuwa tunayatetea, yale ambayo tulikuwa tunaelewa yanakwenda kubadilika. Mtindo wa maisha ya mwanadamu Umebadilika kwa kasi kuliko wakati mwingine wote katika historia ya mwanadamu. Ukiangalia Biblia kwamba mabadiliko yametokea kwa kasi na yametapakaa dunia nzima. Kila mahali ukiangalia, ukisoma, ukisearch, unaona kwamba dunia nzima iko katika giza la kiroho. Yale ambayo zamani watu walikuwa wakiyatetea, yale ambayo zamani walikuwa watu wanapromote mambo ya kiroho, neno la Mungu, mtindo wa maisha ya familia, baba, mama na watoto, yale yote ambayo yalikuwa kipaumbele, yale yote ambayo yalikuwa yanatukuza familia, yanatukuza jamii, yale yote ambayo yalikuwa yanaleta furaha na amani katikati ya jamii zetu yamebadilika leo hii. Rafiki zangu, huu ni wakati wa kuazimia ndani ya mioyo yetu, kuamua kusimama upande wa Mungu, wa Jehova, Mungu wa kweli. Yeye aliyesimama na kina Shadrach, Meshach na Abednego, yule aliyesimama na Danieli wakati wote katika nchi ya kipagani ya Babiloni, huyo Mungu pia atasimama na watu wake katika Babiloni ya kiroho. Atasimama, atawapigania, atawaongoza, atawatangulia. Hakuna nguvu yoyote ya giza ambayo itaweza kupambana na watu hao. Lakini lazima tuazimie ndani ya mioyo yetu. Mtindo wa maisha yamebadilika, mtindo wa maisha umebadilika mwanadamu. Wanadamu wanafanya upasuaji kujibadilisha maumbile yao. Hakuna katika maandiko matakatifu Mungu alituumba tukiwa wakamilifu. Anasema kwamba Bwana alipomaliza kumuumba mwanadamu alisema kwamba kila kitu ni bora, amefanya kila kitu. Hakuna sehemu yoyote ambayo Mungu alihitaji kuja kufanya marekebisho. Tunaweza kutengeneza magari katika dunia yetu, tunaweza kufanya magari na kompyuta, lakini kila mwaka tunatoa matoleo mapya kwa sababu tunavumbua vitu vipya. Lakini Mungu toka alivyoumba mwanadamu, hakuna jambo lolote lile alisema kwamba hili niliumba kwa makosa, ngoja nibadilishe. Mwanadamu amebaki vile vile. Mfumo wa maisha ya mwanadamu, mtindo wa system ya damu ndani ya mwili wake, mfumo wa damu, mfumo wa upumuaji, mfumo wa lishe na vitu vingine vyote ndani vimebaki vile vile toka siku ambayo Mungu alimuumba mwanadamu. Hakuna mabadiliko. Lakini leo wanadamu, kwa sababu ya teknolojia, kwa sababu ya ujuzi, wanadamu wanaamua kubadilika, kujibadilisha. Wanakwenda kwa ajili ya surgery, wanakwenda kwa ajili ya upasuaji, wanajibadilisha maumbile yao. Wale ambao walikuwa wanene, wanakuwa wembamba, wale walikuwa wembamba walikuwa wanene. Watu wanabadilika, wanaweka wale ambao walikuwa ni wanaume wanabadilika kuwa wanawake, wale ambao walikuwa wanawake wanabadilika kuwa wanaume. Kwa hiyo ni dunia ambayo ni confusion, machafuko. Na Mungu anaangalia watu. Mungu anaangalia watu ambao watatetea, ambao watasimama kutetea imani yetu. Mungu anaangalia watu. Rafiki zangu, tunapoishi katika kipindi hiki, kila mmoja lazima afanye maamuzi ndani ya moyo wake. Kila mmoja lazima afanye maamuzi ndani ya moyo wake. Kila mmoja lazima afanye maamuzi ndani ya moyo wake. Kwa kuhatarisha ukahaba umeongezeka kwa kasi na kuhalalisha katika nchi mbalimbali. Ukahaba umehalalishwa katika nchi mbalimbali. Homosexual, ndoa za jinsia moja zimeongezeka kuliko wa kizazi kingine chochote katika historia ya mwanadamu. Mitaala ya shuleni imebadilishwa. Zamani ilikuwa kwamba mtoto akizaliwa kwamba alikuwa ni mtoto wa kiume au wa kike. Leo wanajaribu kubadilisha mitaala ya shule ili kwamba mtu anapozaliwa asitambuliwe kwamba huyu ni mtoto wa kiume au mtoto wa kike, aje kufanya maamuzi yeye mwenyewe atapokuwa mtu mzima. Hakuna nchi nyingine, hakuna wakati mwingine wowote ule katika maandiko matakatifu mahali ambapo wanadamu walikuwa ni wa mtazamo tofauti kama kipindi chetu, kwamba mtoto amezaliwa kibiolojia. Mtoto anapotungwa mimba tayari Mungu huwa ameshaamua kwamba huyo mtoto anakuwa na jinsia gani. Inakuwaje mpaka usubiri azaliwe? Kwa hiyo tunaishi Babiloni, tunaishi katika dunia ya Babiloni, mahali ambapo tumekataa kabisa kufuata maandiko matakatifu. Watu wanabadilisha jinsia, wanawake mashoga wameongezeka kila mahali duniani, wanaoa wanawake wenzao, wanaume wanaoa wanaume wenzao. Yaani kumekuwa na vitu ambavyo havijawahi kuwepo katika jamii nyingine yoyote, hata wakati wa Sodoma, hata wakati wa gharika. Haya ambayo yanafanyika hivi leo hajawahi kufanyika wakati mwingine wote ule. Mungu wetu anatafuta watu ambao watasimama katika kweli. Masuala ya ngono kinyume na maumbile, haya yamechukua sehemu kubwa hata ndani ya nyumba za Wakristo. Yamekubalika, yanaonekana kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo la kufurahisha, ni jambo la kustarehesha, lakini bado Mungu anakataa uovu huo. Bado Mungu anaonya, anawaita watu waachane na mitindo na mienendo ya Kibabeli, waje wamrudie Mungu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema. Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema. Jinsia watoto inaachiwa watoto wenyewe wafanye maamuzi. Pornography, vitu ambavyo vina destroy kabisa mwanadamu. Pornography. Ukristo unaendelea kufufia duniani. Ukienda Ulaya, Ukristo unaendelea kudidimia. Yale yote ambayo zamani watu wa Mungu walikuwa wakiyatea, wakiyasimamia, yote yanakwenda chini. Rafiki zangu, tunaishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Tuko Babiloni. Tunaishi Babiloni kama alivyokuwa Shadrach, Meshach na Abednego na wengine. Tunaishi Babiloni. Mungu anatamani, Mungu anaangalia watu ambao wataamua kwamba japokuwa dunia nzima imekwenda katika giza la kiroho, lakini wao wataazimia ndani ya mioyo yao kwamba watasimama kama alivyosimama Danieli, Shadrach na Meshach katikati ya nchi ya Babiloni kumshuhudia Mungu. Mungu anatafuta watu ambao watasema kwamba no, mimi nitaendelea kutunza imani yangu, nitaendelea kuishi vile vile ninavyoelewa, nitaendelea kuenenda vile vile ambavyo nafahamu, sitabadilika. Haijalishi community, haijalishi jamii, haijalishi jirani yangu, haijalishi rafiki yangu, haijalishi mke wangu, haijalishi mume wangu, watu ambao watasimama katika kweli regardless, japokuwa watu wengine wote wanafanya. Mungu anatafuta watu kama hao. Unaweza kuwa miongoni mwao, unaweza kujisajili kuwa miongoni mwao. Biblia inasema hivi kwamba siku za mwisho mambo ya haya ya ukatili yatakuwa sehemu ya maisha ya mwanadamu. Swala la malezi ya watoto limekuwa ni changamoto. Watoto wameharibika na dunia inakwenda ukabili changamoto ambayo haijawahi kuona katika uso wa dunia, kwa sababu watoto wanaozaliwa hawajaandaliwa kuwa wanadamu, hawajaandaliwa kusimama kama wanadamu, wameandaliwa kuwa kuishi kama kompyuta, wameandaliwa kuishi, hawana huruma ndani ya mioyo yao, wanaua, wanaangamiza, kwa sababu ya wanadamu, wazazi wa kizazi chetu, wazazi wa kizazi hiki wameshindwa kuwaandaa wanadamu wengine katika kizazi kinachokuja mbele yetu. Na ndio maana wakati mwingine nasema kwamba kizazi hiki hakitapita, kwa sababu wazazi ambao wanapaswa kuandaa next generation, wanapaswa kuandaa kizazi kinachokuja mbele yetu, hawafanyi sehemu yao. Watoto wanazaliwa, wanakuwa, hata wanyama wanajua namna ya kuwalea watoto wao, wanajua namna ya kuandaa watoto wao kuja kuwa wanyama jinsi ambavyo wanavyostahili kuwa. Lakini sisi tunaona hilo jambo halina kipaumbele tena katika maisha yetu. Rafiki zangu, tunaishi wakati wa mwisho, tunapaswa kuamua. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi mstari wa 27, anasema, kwa hiyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wao waliacha matumizi ya asili ya maumbile yao, wakaitumia miili yao isivyokusudiwa. Hali kadhalika wanaume waliacha uhusiano wa asili kati ya wanaume na wake, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Wanaume walifanyiana mambo ya aibu, nao wakapata katika miili yao adhabu waliostahili kama matokeo ya uovu. Haya yalikuwepo na Paulo anawaambia Warumi haya mambo ambayo hayapaswi kufanyika katika jamii zetu. Mungu anatuonya, Mungu anatuonya. Ukisoma katika kitabu cha mambo ya Walawi sura ya 20, Biblia inasema tena mwanaume akilala pamoja na mwanamume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo, katika hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Mungu anawaambia Waisraeli, anawaambia kwamba mwanadamu yoyote, mwanaume yoyote akalala, akafanya ngono, akafanya zinaa, akafanya mahusiano na mwanaume mwenzie, Biblia inasema kwamba hao wote wamefanya machukizo. Machukizo ni jambo ambalo kwamba ni disgusting, jambo ambalo hupendi kuliona kama kinyesi. Mungu anasema kwamba hao wote watauawa na damu itakuwa juu yao. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye atawaua hao watu waliofanya vile atapata hatia mbele za Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anawaambia Waisraeli wakati ule. Anasema katika kitabu cha Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22, anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, ni disgust, ni aibu, ni uchafu. Mungu anatangaza, anawaambia Waisraeli kwa sababu walikuwa ni taifa takatifu, walikuwa ni taifa kipaumbele mbele za Mungu, walikuwa ni taifa ambayo Bwana alikuwa amewateua kuweza kuwa nuru kwa watu wengine. Kwa hiyo anawaonya kwamba msifanye mambo haya ya aibu, kwa maana nitawachukia. Biblia inasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10, mstari wa 9 na 10, anasema, je, hamjui ya kwamba wasio na haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wapotoshaji, wala Wafilaji na wote hawataulisi uzima wa milele, wala wezi na wenye tamaa mbaya, wanaopenda mambo ya sodomize, wanaopenda ufilaji, hayo mambo yote ambayo ni machafu, kuingiliana mwanaume na mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Mungu anasema kwamba hao wote hawatakuwa na sehemu katika uzima wa milele. Rafiki zangu, tunaishi katika kipindi ambacho hata wakati mwingine kusema mambo haya inakuwa ni aibu. Kusema mambo haya unaonekana kwamba wewe ni mshamba. Kusema mambo haya unaonekana wewe ni mtu uliyepitwa. Lakini Mungu anatangaza, Mungu anawaita watu wa Israeli, anawaita watu wa Mungu katika kipindi chetu kuamua kusimama na kutofanya mambo haya ya kuingiliana kinyume na maumbile wewe kama una mume, una mke wako ambaye anafanya mambo haya, unapaswa kusimama kumwambia hapana, hatuwezi kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, kwa sababu kama utaamua, utaruhusu uingiliwe kinyume na maumbile, utaruhusu mambo haya ya upagani yafanyike katika nyumba yako, maana yake kwamba unatangaza wewe si sehemu ya familia ya Mungu. Unatangaza kwamba wewe si mwana wa Mungu. Unaruhusu nguvu za giza zitawale maisha yako. Kwa maana nguvu mbili haziwezi kutawala ndani ya moyo wako. Kama Roho wa Mungu anatawala ndani yako, kwamba matunda ya Roho yatazaliwa. Kama nguvu za giza zinatawala ndani ya moyo wako, basi mienendo na matendo yako yatakuwa ya yule mwovu shetani. Mungu anawaonya kwamba wakati wa mwisho kutakuwepo na watu ambao watakuwa ni waovu, wenye kupenda anasa, wenye kupenda ulawiti, wenye kupenda ufilaji, wenye kupenda homosexual, wenye kupenda uovu wa kila namna. Mungu anawaonya wanadamu kwamba simameni wakati wa mwisho kuweza kwenda kinyume na hayo yote ambayo yameandikwa katika maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Yuda mstari wa 7 anasema, vivyo hivyo watu wa Sodoma na Gomora na miji yote ya kando kando yake, ambao hali kadhalika walifanya uasherati, kujifurahisha katika matendo yaliyo kinyume na maumbile, waliadhibiwa kwa moto wa milele kama fundisho kwa wote. Kwa hiyo Mungu anawaambia kwamba jinsi alivyofanya wakati wa Sodoma na Gomora ndivyo ambavyo Mungu huyo atafanya katika kipindi chetu kama tutaendelea kukataa kumtii na kufanya yale ambayo Bwana amesema. Rafiki zangu, tunaishi katika kipindi cha mwisho. Tamaduni na mitindo yote ambayo tunaiona katika uso wa dunia imebadilika, ni mibaya, ni miovu ambayo watu wa Mungu tunapaswa kuikataa. Tunapaswa kuikataa. Hata kama utaonekana katika jamii wewe ni mtu wa ajabu, mtu mshamba, mtu mwenyeji, mtu zamani, lakini kwa sababu hayo mambo yote yanakwenda kinyume na kila ambacho tunakielewa katika maandiko matakatifu, tunapaswa kusimama kidete na kumtetea Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ukijiuliza maswali, wakati wana wa Israeli wakienda katika nchi ya Kanaani, kwa nini Mungu aliwaangamiza mataifa ya Kanaani? Kwa nini Bwana aliangamiza mataifa ya Wakanaani? Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika Mambo ya Walawi, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo, wala usilale na mnyama yoyote ili kujitia unajisi kwake, wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni machukizo. Msijitie unajisi katika mambo hayo yote hata mojawapo, kwa maana hizo taifa ninazozitoa mbele zenu zimekuwa unajisi kwa mambo hayo yote, na kwa hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hivyo na nchi hizo yatapita wenyeji, na nchi hiyo inawatapika wenyeji wake na kuwatoa. Kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu zangu na kuzifanya, msifanye machukizo wala msifanye machukizo haya yote, haya mojawapo yeye aliyemzaliwa wala mgeni katika nyumba hii. Mungu anawatahadharisha Waisraeli kwamba nchi ambayo ninakwenda kuwapatia, ile nchi ya Kanaani ambayo ninakwenda kuwapatia, walikuwa ni washerati, walikuwa ni wafilaji, walikuwa ni walawiti, walikuwa ni wanafanya mambo ya ajabu, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Ninaamua kuwaondoa, nchi inawatapika, ni kwamba wamekuwa disgust, wamekuwa machafuko, wamekuwa ni uchafu. Mungu anawaondoa katika nchi ya Kanaani, anawalithisha Waisraeli kwa sababu ya matendo ambayo Mungu waliyafanya mbele katika ile nchi ya Kanaani. Nakumbuka hawa walikuwa ni wapagani, ni watu ambao walikuwa hawamjui Mungu wa kweli, ni watu ambao walikuwa wamekataa kumjua Mungu wa kweli, lakini Mungu anawaadhibu adhabu ile ile ambayo ingewaadhibu watu wengine. Hawa walikuwa ni wapagani. Mungu angesema kwamba hawajui ukweli, Lakini bado Mungu alisimama kwamba kwa sababu wamefanya haya pamoja na bidii zote za kuwafunulia na kuwaelekeza, lakini bado wametenda haya mambo ya usherati na ulawiti na usagaji. Mungu anawaondoa katika nchi ya Kanaani, anawapatia Waisraeli kwenda kuilisi. Ndivyo ambavyo Mungu aliwafanya. Kwa hiyo wale wote ambao wanatazamia kuwa walisi wa uzima milele, wale wote ambao wanatazamiwa majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, wanapaswa kuishi tofauti na wapagani, wanapaswa kuishi tofauti na Wakaldayo, wanapaswa kuishi tofauti na dunia ambayo inakwenda chini katika upagani wa kiroho. Mungu anaita watu wake. Katika kipindi chetu Mungu anakuita wewe na mimi kuweza kuazimia kuishi kama Shadraka, Meshaki na Abednego katika nchi ya upagani. Mungu anatazamia wote ambao tunafahamu ukweli, wote ambao tunaelewa neno la Mungu kwamba tuishi kwa uaminifu, kwa kufuata maandiko, kwa kufuata mafundisho yote kama jinsi ambavyo yanaandikwa katika maandiko matakatifu, bila kujali dunia na wenyeji wote na wanasayansi wote na madaktari wote na wanasiasa wote wanafanya tofauti, bila kujali wengine siasa zao na mahubiri yao yakoje, tunapaswa kusimama katika kweli ya maandiko matakatifu. Rafiki zangu, katika masaa mchana wa leo, napenda kuwakumbusha kwamba tunakwenda kuingia katika giza la kiroho. Giza la kiroho, mahali ambapo Biblia haitakuwa na nafasi katika mafundisho ya mwanadamu, mahali ambapo Biblia haitakuwa tena kielelezo au msingi wa maisha ya kiroho. Biblia haitapata nafasi. Kutakuwa na falsafa, kutakuwa na mafundisho, kutakuwa na maoni ya wanadamu. Mungu wetu anatuita tuweze kufanya kuazimia ndani ya mioyo yetu kusimama na maandiko matakatifu bila kujali wengine wanafanyaje. Unajua, masuala ya ushoga, masuala ya usagaji, masuala ya pornography, masuala mengine yote inaweza kukubaliwa katika jamii zote, yanaweza kukubaliwa kupitishwa hata kwenye sheria za mabunge, lakini Mungu kanuni yake itabaki vile vile. Wale wachache hata kama watakuwa ni 10, lakini ni waaminifu mbele za Mungu, Bwana atasimama pamoja na wao bila kujali wengine wanafanyaje. Mungu ataendelea kusimama pamoja na watu wake. Biblia inasema hivi, katika Mambo ya Nyakati anasema hivi: basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba nchi hiyo ambayo mnawapeleka ninyi kukaa isiwatapike. Nanyi msienende kwa kuandamana na desturi za mataifa nizitoazo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, kwa ajili ya hayo niliwachukia. Lakini mimi nimewaambia ninyi mtailithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Nami ni Bwana Mungu wenu niliwatenga ninyi na mataifa. Biblia inaendelea kusema kwamba kwa ajili ya hayo mtapambanua kati ya mnyama aliye safi na mnyama aliye najisi, na kati ya ndege aliye tohara na ndege aliye najisi. Nanyi mtazifanya nafsi zenu kuwa machukizo kwa njia ya wanyama na kwa njia ya ndege au kwa njia ya kitu chochote ambacho nchi imejaa nacho. Mungu anawaonya Waisraeli. Ndivyo ambavyo anatuona hata hivi leo kwamba lazima kuwepo na utofauti. Jinsi ambavyo Wakanani walivyokuwa wakiishi, isiwe ndivyo ambavyo Wayahudi watavyoishi, isiwe ndivyo ambavyo Waisraeli watakavyoishi katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu anaenda kuwapatia. Rafiki zangu, tunaishi wakati wa mwisho, wakati ambapo kila mmoja lazima afanye maazimio ndani ya moyo wake. Tutawezaje kusimama ndani ya Babiloni? Tutawezaje kutunza imani zetu ndani ya nchi ya upagani? Tutawezaje kuishi na homosexual na usagaji na ulawiti? Tutawezaje kuishi katika jamii ambayo ina ukatili na maumivu na machungu na kuuana? Tutawezaje kusimama katika kweli? Rafiki zangu, mambo Biblia iko wazi. Silaha zetu za kutunza Ukristo wetu, za kutunza imani yetu ndani ya nchi ya upagani, ndani ya dunia hii ya upagani, ndani ya Babiloni ya kiroho, Mungu ametupatia silaha. Silaha namba 1 ambayo Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli walitumia katika nchi ya Babiloni ilikuwa ni maombi. Hii ndio silaha ya pekee kwa yoyote yule ambaye anatamani kuweza kutunza imani yake katika nchi ya upagani. Danieli na rafiki zake walitunza imani zao kwa kujiweka kabisa katika hali ya maombi wakati wote.
Yesu alikuwa mwana maombi wakati wote. Hii ilimpatia nafasi ya kushinda Danieli na wengine wote walisimama katika imani zao katika nchi ya upagani kwa sababu waliomba. Wale wote ambao wanaishi katika dunia ya leo, wanaoishi katika ulimwengu huu wa upagani wenye uchafu yote yaliyotapakaa sehemu mbalimbali za dunia, wale wote ambao wanatazamia kuwa walisi wa uzima milele watakuwa watu wa maombi. Watakuwa watu wa maombi. Hakuna silaha nyingine yoyote ile ambayo mwanadamu ataitumia kuzivunja hila za yule mwovu shetani, kusimama kinyume na mafundisho maovu, kusimama kutetea imani yake, kusimama kuwa nuru kwa watu wengine, kama hasipofanya maombi katika maisha yake. Mama White anasema kwamba giza kwa wasioomba. Tusipoomba tuko katika hatari ya kupuuzia mambo ya kiroho. Sikiliza kwa makini kwamba tusipoomba tuko hatarini kupuuzia mambo ya kiroho. Shetani hukusudia hukuambia umechoka. Shetani anakuambia umechoka. Maombi huvunja nguvu za giza, huvunja nguvu za hila za yule mwovu shetani. Samahani. Kwa hiyo Mungu wetu anatuambia kwamba ili tuvunje nguvu za yule mwovu shetani ni maombi peke yake. Na anajua kwamba ili tuweze kusimama dhidi ya yule nguvu, dhidi ya nguvu zake, dhidi ya hila zote, dhidi ya upagani, dhidi ya homosexual, dhidi ya mabaya yote ambayo tunaona ndani ya uso wa dunia. Anajua kwamba tukiomba tutashinda, tukiomba tutasimamishwa, tukiomba tutaimarishwa. Anajua kwamba tukiomba tutasimama katika maandiko matakatifu. Na anahakikisha kwamba hatupati nafasi ya kuomba. Anakuambia umechoka, utaomba kesho asubuhi, utaomba baadaye kwa sababu umechoka saizi, angalia umechelewa kwenda kazini. Kwa hiyo anajaribu kwa sababu anafahamu kadri unavyozidi kupuuzia kuomba ndivyo ambavyo unavyozidi kuwa mdhaifu na mdhaifu na mdhaifu wakati wote. Nguvu ya kiroho, silaha ya pekee kwa Mkristo yule ambaye anaishi katika dunia hii ya Babiloni, katika Ubabiloni wa kiroho, katika Babel ya kiroho, yule ambaye anatamani kuwa mlisi wa uzima wa milele, yule ambaye anatamani kutunza maisha yake ya kiroho, yule ambaye anatamani kumpenda mke wake, kupenda watoto wake, yule ambaye anatamani kumpenda mume wake, yule ambaye anatamani kupenda mambo ya kiroho katika nyumba yake, inampasa kuomba wakati wote. Hiyo ndio silaha pekee ambayo Mungu ametupatia. Hakuna nguvu, hatuna nguvu wenyewe, nguvu za kuzipinga hila za yule mwovu shetani. Kwa asili hatuwezi kusimama kinyume na yule mwovu shetani. Rafiki zangu, katika masaa mchana wale, napenda kuwakumbusha kwamba maombi ndiyo ambayo yatakuwa silaha kwa wale wote ambao watakuwa wakiishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Wale wote ambao wanatazamia kuwa raia wa ufalme wa mbinguni ni wale ambao watakuwa watu wa maombi. Asubuhi wanaomba, mchana wanaomba, jioni wanaomba, kama Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego walivyokuwa kule Babiloni, walivyotunza imani zao kwa maombi, ndivyo ambao na sisi ambao tunaishi hivyo hivi leo tutasimama na kutunza imani zetu kwa ajili ya maombi peke yake. Silaha nyingine ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo ambalo litabaki kuwa nuru kwa wanadamu. Wale wote ambao wanatazama imani kutembea katika nuru, kutembea katika nuru iliyotukuka, lazima wapate nafasi ya kusoma maandiko matakatifu asubuhi, mchana na jioni, wajilishe mambo ambayo yatastawisha mambo yao ya kiroho katika maisha yao. Usoma Biblia uko katika hatari ya kuanguka katika giza, hatari ya kuamini mambo ya upagani, hatari ya kutenda mambo ya kipagani, hatari ya kufanya mambo yasiyostahili. Kama usiposoma neno la Mungu utakwenda katika nguvu za giza za yule mwovu shetani. Biblia ni neno la Mungu limejengwa katika unabii. Mungu ni neno ambalo linatufundisha, ni neno ambalo linaturejesha, ni neno ambalo lina nguvu ya kubadilisha maisha ya mwanadamu. Wale wote ambao wanaazimia ndani ya mioyo yao kumfuata Bwana kama Bwana na Mwokozi wao, wakisoma neno la Mungu, Bwana ana transform, Bwana anabadilisha, Bwana anawaumba, Bwana anawafanya kuwa watu wapya. Maandiko ya neno la Mungu yana nguvu ya kumuumba mwanadamu kuwa kiumbe tofauti na yule wa zamani. Kwa hiyo wale wote ambao wanaishi Babylon, wale wote ambao tunaishi katika Babel ya kiroho, lazima maandiko yapate kuwa nafasi kubwa katika maisha yetu. Lazima tuombe wakati wote, kuomba asubuhi, kuomba mchana, kuomba jioni, lazima iwe sehemu ya maisha yetu. Tunapokuwa barabarani, tunapokuwa kazini, tuendelee kuomba, kupaza sauti, ili kwamba hila za yule mwovu shetani tuweze kuzishinda. Na jambo la pili, silaha nyingine ya mwisho, maandiko matakatifu. Soma Biblia, jiepushe kuangalia mambo ambayo yataharibu, yatafifisha maisha yako ya kiroho. Pornography, TikTok, social media zingine zote ambazo zina consume, zinatumia muda wetu mwingi. Kama utabadilisha mtazamo wako, utabadilisha muda ambao una invest, unawekeza kuangalia mambo ya social media, Badilisha kuangalia mambo ambayo yatakuwa na kuboresha maisha yako ya kiroho, utastawi, utaongezeka, utaboleka, utakuwa na afya ya kiroho, kwa sababu yale ambayo yanaingia ya mioyo yetu ndiyo ambayo yanaamua Ukristo wetu, ndiyo ambayo yanaamua uroho nafsi zetu zilivyo. Rafiki zangu, katika masaa mchana wa leo nawaambia tunaishi katika Babylon, tunaishi katika nchi ya gani? Haijalishi uko Marekani, haijalishi uko Ulaya, haijalishi uko Afrika, dunia nzima iko katika giza la kiroho, na Mungu anatuita tusimame kutetea imani yetu. Tutawezaje kusimama katikati ya jamii hizi, katikati ya wasomi hawa, katikati ya madaktari hawa, katikati ya wanasiasa maarufu duniani, katikati ya dunia nzima? Tutawezaje kusimama tofauti na wao? Tutaweza kusimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitakuja kwa kupitia maombi na kusoma neno la Mungu. Mchana wa leo Bwana akubariki, Bwana akusimamishe, Bwana akuongoze, Bwana akutangulie katika maamuzi unayofanya ya kuamua kumfuata yeye kwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana hata kuangusha, Bwana hata kuaibisha, Bwana hata kufadhaisha, atasimama wakati wote kwa ajili yako kama utaamua. Biblia inatueleza juu ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kwamba walidumu wakati wote katika Babiloni. Danieli alidumu katika falme zote. Danieli aliendelea kuwa kielelezo. Danieli aliendelea kuwa nuru kwa watu wengine kwa sababu alisimama katika msingi, na msingi huu ulikuwa umejengwa katika mambo ya maombi na kusoma Biblia. Biblia, unabii, alisoma Biblia na unabii wote. Rafiki zangu, Mungu wetu atusaidie tunaoishi katika kipindi hiki ili kutunza Ukristo wetu, kutunza mambo yetu ya kiroho. Inategemea muda ambao tunaotumia kukaa miguuni pa Yesu. Inategemea muda ambao tunaotumia kusoma Biblia takatifu. Inategemea tujiepushe na mambo yote ambayo yanaweza kuafifisha maisha yetu ya kiroho. Mambo ambayo unajilisha, mambo ambayo unaangalia, mambo ambayo unatazama wakati wote, mambo ambayo ndiyo ambayo yanakuja kuamua utu wako na kuaje. Yale yote ambayo unayaangalia kila siku, unayatazama wakati wote, movie na vitu vingine, vichekesho na vitu vyote, ndivyo ambavyo vinaendelea kuafifisha maisha yetu ya kiroho. Unajua, tunafanya matengenezo, watu wengine tunafanya matengenezo juu ya ulaji, tunafanya matengenezo juu ya vyakula, tunafanya matengenezo kujiepusha kula vitu visivyostahili. Lakini hiyo hali ya kujiepusha inakwenda pia katika mambo ya kiroho. Inakwenda pia katika mambo ya kiroho, kwamba kama unafanya matengenezo kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya afya yako ya kimwili, ndivyo ambavyo unapaswa kufanya matengenezo pia katika maisha yako ya kiroho. Lazima uamue kwamba nitakula neno la Mungu, nitajilisha maandiko matakatifu. Bwana ametupatia teknolojia kiasi kwamba tofauti na wakati mwingine wote, kwamba tunaweza kusoma maandiko wakati wote, tunaweza kusikiza mambo maandiko matakatifu wakati wote, tunaweza kusikiza mambo mazuri ya mibaraka wakati wote. Bwana akubariki. Mungu wetu akusimamishe, Bwana akutangulie, akuongoze unapoishi katika nchi ya Babiloni. Usikate tamaa, usiogope, usihofu, simama wakati wote kumtetea yeye, na yeye hatakuangusha. Kama alivyosimama pamoja kina Shadraka, Meshaki na Abednego, alivyowatangulia, alivyowaimarisha, ndivyo ambavyo wale masalia, wale wachache ambao wataazimia ndani ya mioyo yao, katikati ya upagani, katikati ya ulawiti, katikati ya usagaji na uovu mwingine wote, wale wote ambao wataazimia, Bwana atasimama pamoja nao. Mungu wetu atusaidie. Na wakaribisha katika kipindi kingine tutapokwenda kuangalia Danieli sura ya pili. Tutaangalia jinsi ambavyo Mungu ametupatia ratiba nzima kabla ya kuja kwake. Mungu ametupatia map quest, ametupatia ramani, ametupatia ishara za marejeo yake. Tutaangalia Danieli sura ya pili. Bwana awabariki, niwatakia mchana mwema kwa jina la Yesu Kristo, amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Naomba ukawabariki watu wako, ukawasimamishe watu wako. Kuishi kwetu katika Babeli ya kiroho, tusibadilike, tusibadilike, tuendelee kubaki vile vile katika kweli ile ambayo tulikuwa tunaifahamu toka zamani. Wabariki watu wako kwa jina la Yesu Kristo, amen.